Hello, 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 hello. Habari ya wakati huu mwanafunzi wa programu yetu hii. Karibuni sana katika live yetu ya siku ya leo. Kama nilivyoahidi kwa nitafanya live na mada ya leo nitakwenda kuzungumzia matumizi mazima ya mtandao katika kukuza biashara yako au kuanzisha biashara yako na wewe kuweza kutengeneza kipato kikubwa kikubwa sana kupitia mtandao huu wa internet. Nafikiri ninapozungumza mtandao wa internet nahisi kila mtu anaweza akaelewa mtandao wa internet unamaanisha nini, kwa sababu kila mtu sasa hivi, watu walio wengi, asilimia kubwa sana wa Tanzania, vijana wanatumia smartphone na aina nyingine zote za digitali, kwa mfano kompyuta, sasa laptop hizi. So a lot of people wanatumia hivi vifaa, na hivi vifaa ili uweze kufanya navyo kazi lazima uwe na connection ya internet, na sana sana tuko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa mfano Facebook, Instagram, wengine katika tunasoma makala tofauti tofauti kupitia blogs, lakini pia wengine wana websites. Tunapata mafunzo mengi sana kupitia website na vitu kama hivyo. Lakini pia mtandao mwingine mkubwa sana ambao ume take over kwa sasa ni YouTube, na pia sasa hivi hata mitandao, hata media tofauti tofauti zimehamia kwenye YouTube. Unaweza ukaona kuna TV, watu wanaangalia TV, lakini sasa hivi uwezekano au ule mwamko wa kuangalia TV umekwisha kabisa, na sasa hivi watu wamehamia YouTube. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinawafanya watu waweze kuwa katika teknolojia sasa hivi. Kwa Afrika bado tunaendelea kuingia zaidi teknolojia, lakini kwa sasa at least sasa asilimia kubwa sana ya watu wanaweza kutumia mtandao wa internet. Kwa leo hii nitakwenda kukufundisha jinsi gani unaweza kutumia mtandao wa internet kuweza kukuza biashara yako au kuanzisha biashara yako na hatimaye uweze kupata kipato kikubwa kupitia mtandao. Sasa nazungumzia zile online business na ndo nazungumzia sasa ya leo, na nitakufundisha jinsi gani ambavyo unaweza kutumia kipaji chako, unaweza kutumia idea ulionayo, unaweza kutumia biashara yote ambayo ulionayo kichwani na kuweza kuibadilisha kuwa katika mfumo wa online na hatimaye ukaweza kutengeneza kipato kikubwa kupitia mtandao wa internet bila wewe kuwa na physical things au kuwa na duka sehemu na vitu kama hivyo. Unajua ndio hatukatai kuwa na maduka na vitu kama hivyo, kama una mtaji wa kutosha you can start that business, lakini nazungumzia online business kwa sababu ni biashara ambayo si lazima uanze na mtaji mkubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakufundisha siku ya leo na naamini utakwenda kuelewa vizuri kile ambacho tunakifundisha siku ya leo. By the way, mimi jina langu ni Justus Ndilie, ninawasaidia wajasiriamali wadogo wadogo, hasa vijana au mtu yeyote yule ambaye anapenda sana kujifunza ujuzi. Mimi nawafundisha ujuzi huo, lakini pia baada ya kuwafundisha ujuzi huo siwaachi hivi hivi, ninawafundisha jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia mtandao wa internet kuweza kukuza au kuweza kufikisha ule ujuzi ambao tayari nimeshawafundisha kwenye jamii kwa watu wengi, na hatimaye waweze kutengeneza kipato kupitia ule ujuzi ambao nimewafundisha. So hicho ndio kitu ambacho nakifanya. Kwa kitu cha kabisa ninakufundisha ujuzi mbalimbali, maanake nakufundisha jinsi gani ambavyo unaweza ukawa na biashara yako, labda biashara fulani. Of course na kuna biashara ambayo nimekuwa nikiwafundisha watu sasa hivi katika group yangu tuna watu zaidi ya 200 wanajifunza kozi hiyo, lakini pia ninawafundisha jinsi gani wanaweza kutumia mtandao kuweza kupeleka ile kozi niliyowafundisha, kupeleka ile skills nilizowafundisha kwenye jamii, inawalipa pesa na hatimaye wanatengeneza kipato. So hivyo ndivyo ambavyo mimi pia ninafanya kupitia mitandao yangu na kutengeneza kipato kikubwa kikubwa sana. Kwa hiyo tutakwenda moja kwa moja katika mada yetu. Tumesema ni jinsi gani kutumia mtandao kuweza kukuza au kuanzisha biashara yako. So kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuwa nacho muhimu kabisa kuliko vyote kabla hujaanzisha biashara ya mtandao ni kwamba lazima uwe na idea. So idea ni kitu cha msingi zaidi katika kuanzisha biashara ya aina yoyote, kwa sababu kama huna idea that means hauna kitu cha kufanya. So idea ni kitu cha msingi sana. Wazo la biashara, una wazo gani? Unataka kwenda kutatua tatizo gani katika jamii? Kwa sababu unapozungumzia au unapozungumzia biashara, manake si wewe tu unakuwa na kitu cha kwenda kuuza kwa jamii, lakini huwezi, mtu atakayekuuliza huwezi kusema kwamba watu wanatakiwa wanunue kile kitu chako kwa sababu ipi. Sababu kila kitu au kila bidhaa ambayo unaifikisha katikati ya watu na watu watake kuinunua yake, akinunua kile kitu kinatatua tatizo lake. Kwa hiyo biashara ambayo unatakiwa kuingia wewe kuanzia leo ni ile biashara ambayo unahisi ukiipeleka soko na kwenda kutatua matatizo ya watu, na ujue kabisa kwamba kwenye jamii fulani kuna watu ambao wanatakiwa kuweza Kuondoa lile tatizo fulani katika jamii. Kwa mfano, unaweza ukawa na sehemu au kijijini kwenu kuna tatizo sana la maji. Ukawa unajiuliza biashara gani ufanye. Amua kuwekeza pesa zako na kuchimba kisima ili uweze kutoa maji na uweze kuwauzia wana kijiji, na hapo unakuwa umeshatengeneza biashara. Kwa hiyo utapata watu wengi sana kwa sababu ni demand ya soko lako. Kwa sababu watu wana shida na kile kitu. Kwa hiyo unapotaka kuingia sokoni lazima uwe na idea ya biashara ambayo unaamini kabisa ukipeleka sokoni watu wataweza kununua na hatimaye waweze kusolve matatizo yao, kwa sababu watu hawanunui kitu kwa sababu tu wanakuonea huruma wewe, wanataka kupatia pesa. No, la hasha. Watu wananunua kutoka kwako kwa sababu kile kitu kinatatua tatizo fulani. Full stop. Hakuna siri nyingine yoyote ile ya biashara kufanya vizuri sokoni, ni kwamba lazima biashara yako inatatua tatizo fulani ndio watu wataweza kununua biashara yako. Kwa kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na that big idea, na idea hiyo sasa ndio utaanza kujua ni jinsi gani ambavyo nitaweza kuipeleka mbele zaidi, ambaye ni watu waweze kunilipa kwa huduma ambayo nataka kuitoa au kwa bidhaa ambayo nataka kuitoa. Kwa sababu katika biashara kuna vitu, unaweza ukafanya biashara kwa kutoa huduma au unaweza kufanya biashara kwa kutoa product fulani. Kwa hiyo katika kutoa bidhaa au katika kutoa huduma ni biashara ambayo inatoka sana katika jamii kwa sababu watu wanahitaji vile vitu, watu wanahitaji product na watu wanahitaji huduma. Unaweza ukawa labda umeanzisha hospitali na unatoa huduma, lakini pia unaweza ukaanzisha labda duka unauza vitu tofauti tofauti, unauza products, labda vifaa vya urembo, labda unauza mafuta, sio lotion, sio nini, viatu, nguo, hizo ni products. Au unauza sio mahindi, chakula, hizo ni products. Lakini pia unaweza ukatoa huduma, kwa mfano huduma ya usafi. Unaweza kuwa unasafisha maofisi ya watu, labda una kampuni yako kufanya usafi katika wilaya fulani, hizo ni huduma unatoa, labda hospitali, hizo ni labda shule, hizo ni huduma unatoa, lakini pia watu wanakulipa kwa sababu ya ile huduma. Kwa kitu cha kwanza ni idea. Je, una idea gani ambayo unatakiwa kuingiza sokoni? Kwa kitu cha msingi zaidi ni wewe kujenga idea yako. Tumia muda wako mwingi sana kufikiria ni kitu gani ambacho natakiwa nikifanye ili niweze kuendelea. Kumbuka watu wanapenda mafanikio, watu wanapenda pesa. Lakini huwezi kupata pesa tu bila kuweza kugusa maisha ya mtu. Kwa ni lazima uweze kugusa mtu katika njia moja ama njia nyingine. Sasa hivi kuna wanafunzi wamemaliza vyuo vikuu wengi wengi sana. Kuna watu wamemaliza vyuo vikuu miaka 5 iliyopita hawajapata ajira mpaka leo. Kuna wengine pia wamemaliza leo, jana, sio lini, na wengine wataendelea kumaliza, bado wako mtaani hawana kazi na wamekaa wanasubiria serikali iweze kutoa ajira, labda makampuni binafsi yaweze kuwapa ajira. Ni vitu ambavyo ni hadithi za kusadikika, kwa sababu je, kutoa ajira na kuaje? Tutumie akili zetu, tutumie elimu tulionayo kuweza kutengeneza mawazo ya biashara na hatimaye tuweze kujifunza jinsi gani ya kuweza sasa lile wazo tulionalo kichwani kuweza kulipeleka sasa kwa jamii ili tuweze kutengeneza kipato zaidi. Kwa leo nitakufundisha jinsi gani ambavyo utafanya hivyo. Lakini kitu cha pili ni ujuzi, skill. Ukishakuwa na idea, okay. Labda mimi nimepata idea, let's say ninataka labda kuuza vipodozi. Je, jamii yako ina tatizo la kukosa vipodozi bora? Sio kama tunaelewa vizuri. Kwa ukishataka kujikita katika swala la vipodozi na unajua kabisa jamii yako ina tatizo, labda unataka kuuza vipodozi vya kuweza kumsaidia mtu kuweza kuondokana na matatizo ya ngozi. Inawezekana kabisa umeona katika jamii yako kuna watu wana matatizo ya ngozi, labda chunusi, vipele, mapunye na vitu kama hivyo. Unataka kuuza vipodozi fulani ambavyo mtu akivitumia, kwa mfano mafuta, lotion na vitu kama hivyo, viweze kumsaidia yeye kuweza kuondokana na lile tatizo. Kwa ukishajua, ukishakuwa na hiyo idea, sasa katafute ujuzi. Una ujuzi wa kile kitu, tafuta ujuzi zaidi, uwe mtaalamu. Hapa nazungumzia being an expert in that idea. Kwa ushakuwa na idea ya biashara kama ile, katafute ujuzi. Tafuta ujuzi, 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 uwe competent na kile kitu, kwamba mtu akija pale aweze kupata hata ushauri. Unapokuwa unamshawishi mtu kununua ile product, ujue kabisa unamshawishi kununua kitu bora, kwa sababu tayari unakijua na unajua matumizi yake, na hatimaye unajua kabisa kitamsaidia yule mtu kuondokana na ile tatizo. Huyu mtu apata huduma hiyo nzuri kutoka kwako na kuhakikishia hautaweza kupata hautaweza kuanguka kibiashara. Watu watakupenda sana, watu watakuamini na watakuwa wanakuja sana kununua vipodozi katika duka lako. Hiyo ni bidhaa mojawapo, labda unataka kuuza vipodozi. Lakini pia kuna wale ambao ni wa network marketing. Mtu umeingia katika kampuni fulani, lakini wewe unachojua kwamba umeingia katika kampuni, umepata product, unaenda sokoni au unatafuta watu kujiunga kampuni uweze kutengeneza kipato zaidi.
Biashara hii haiendi hivyo. Kwa ni lazima uwe competent, kwa sababu unapoenda kwenye seminar zile wanakupa side moja ya faida ya ile biashara ya online market ya network marketing, lakini kuna upande hawakwambii. Kwa sababu gani? Biashara ile ina ugumu fulani. Ili uweze kufanikiwa zaidi, wanakuambia ni lazima uingize watu kwenye chain yako. Sorry, okay. Wanakuambia labda sorry, network imekata kidogo. Okay, na iko vizuri. Wanakuambia ingiza mtu hapa, ingiza mtu hapa, inakuwa kama network. Hivyo ndivyo ambavyo unapata pesa pale juu ulipo wewe na vitu kama hivyo. Kampuni inakuambia ufanye hivyo na watu wanakuambia ufanye hivyo, wale ambao wamekushawishi kuingia. Kwa sababu gani? Kampuni yenyewe inataka kuuza zile products. Kwa mnapojiunga watu wengi zaidi, ndivyo wanavyozidi kuuza zile product zao. Kwa ndio unapata commission nzuri sana, lakini kumshawishi mtu aweze kuingia kwenye kile ni kazi ngumu sana kama huwezi kujua, kuna skills ya persuasion skills, ni ngumu sana. Watu wa hivyo wanawashauri mjiingize sana muwe wataalamu wa kuweza kutatua matatizo fulani ambayo yanaweza kutatuliwa na product ambayo unaipata katika ile kampuni yako ya network marketing. Kwa mfano network marketing fulani fulani, kuna watu wako katika Forever, kuna watu wako katika M Global, sio na nini, kuna vitu vingi sana hapo. Kuna zile products zimesajiliwa, zimeruhusiwa na pia na nchi yetu ya Tanzania, manake ni bora, zinawasaidia watu. Kuna watu wanatoa ushuhuda zimewasaidia sana, lakini je, unamshawishi vipi yule mtu aweze kununua ile product? Hicho ndio kitu kikubwa sana cha kuweza kufanya. Kwa ni wewe kujikita kuwa mtaalamu wa kusolve tatizo fulani ambalo ile tatizo linasolviwa na ile product kwenye kampuni. Kwa unaweza ukaamua kufanya biashara. Okay, sitaki kuingiza watu, nataka niwe nauza bidhaa. Unanunua bidhaa za kutoka kwenye ile kampuni, una promote kwa sababu tayari ushakuwa mtaalamu, manake unazungumzia kuhusu ugonjwa fulani, unamuelezea mtu ugonjwa huu una dalili fulani, una madhara fulani na first aid yake ni hii, lakini ukitaka kupona zaidi ni lazima labda utumie product fulani. Kwa ukishamuelezea mtu, umeshamfafanulia biashara ile, ugonjwa ule unaanza vipi, una effect gani katika jamii, una pale ambapo inaweza kumfikisha yeye akaweza hata kupoteza maisha yake, na hatimaye mwisho wa siku unampatia solution ambayo solution ni ile product unayoiuza wewe. Yule mtu atakuwa yuko tayari kuweza kununua ile bidhaa, haijalishi ina bei kubwa kiasi gani. Watu wengi sana wanasema mabidhaa yale yana bei kubwa sana. Ndio, kitu bora lazima kiwe na bei kubwa pia. Kwa kama unataka kitu bora lazima ugharamie. Lakini mtu kama yuko kwenye critical condition na akaweza kufahamu kwamba kile kinaweza kikasolve tatizo lake, yuko halali kukupatia kiasi chochote kile cha pesa kuweza kununua. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza pesa nyingi kwa haraka kuliko kuanza kumaliza sole ya viatu, unatafuta watu wajiunge, watu wako interested, kwa sababu sasa hivi watu wana negative perception na hizi network marketing. Kwa wewe jikite katika utaalamu, jifunze, jenga skills ili uweze kujua ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwasaidia watu kutokana na ile bidhaa ambayo tayari unayo kutoka katika kampuni yako. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya biashara nzuri nzuri sana kupitia ujuzi unao kuhusiana na kile kitu. Lakini pia kitu cha tatu katika kuanzisha biashara hii ya kutumia mtandao ni lazima ufanye sasa branding. Umeshakuwa na idea, umeshajenga uzoefu na skills na umeshakuwa expert wa kutatua ile tatizo. Sasa unaenda katika kujibrand mwenyewe kupitia mtandao. So branding yourself online ni wewe sasa kuenda katika macho ya watu. Okay, let's say uko katika Facebook au katika Instagram. Sasa unaweza sasa ukafika pale kwenye Instagram yako au kwenye Facebook page. Usitumie account yako ya kawaida ya Facebook kuweza kuzungumzia biashara zako au kuweza kuzungumzia si product unaotoa. Watu wanakosea hasa wa network marketing au mfanya biashara mwingine yoyote yule anabandika matangazo ya biashara kwenye page tofauti tofauti, kwenye groups za watu, anabandika matangazo, si njoo Forever, si njoo M Global, si fanya nini. Tunakosea. Kuna jinsi ya kuweza kufuata process za kuweza kumconvince yule mtu aweze kukuamini na hatimaye aweze kujoin na kitu ambacho wewe unataka kukifikisha kwake. Kwa hiyo usijaribu kuposti matangazo ya biashara sio ni nini kwenye peji zako, usifanye hivyo. Kitu cha msingi zaidi, anzisha Facebook page yako, ipe jina lako kama unataka kukuza kama unataka network marketing, Tafadhali sana nitakushauri sana uweze kujenga brand ya jina lako, sio kujenga brand ya jina la ile kampuni ambayo upo. Kwa sababu unapokuwa unatangaza ile jina la ile kampuni, maana yake unazidi kuwapa credit ile kampuni, wewe huwezi kufanya, kwa sababu utakapoweka tangazo labda la una dawa fulani labda ya meno, let's say, sio tooth gel na vitu kama hivyo, Forever sio nini, kwa mtu ataona pale faida zake na vitu kama hivyo. Wewe uko Mwanza, yuko Dar es Salaam, anaweza kaenda sehemu yoyote Dar es Salaam pale akaweza kununua ile bidhaa. Umetangaza wewe, ameenda kununua sehemu nyingine, hujapata pesa. Kwa cha msingi zaidi ni wewe kujikita au kujiposition kama mtaalam. Kwa inabidi ujibrand kama mtaalam kwa kuweza kutoa tips kila siku kwenye peji yako kuhusiana na ugonjwa fulani ambao unataka wewe kusolve kwenye jamii. Labda unataka kuzungumzia kuhusu meno au kansa au nini, kuzungumzia kile kitu kila siku. Tengeneza short videos kwenye page yako, zungumza kile kitu kila siku, labda fanya Facebook live, zungumza kile kitu, zungumza vizuri sana, muelezee mtu tatizo lake na kuaje hivi na hivi. Utapata watu ambao wako interested na ambao tayari wana tatizo la ugonjwa lile, na hatimaye mwisho wa siku watakuomba solution, na hapo ndo utakuwa sasa tayari kuweza kuwapa solution kutoka katika ile kampuni ambayo upo. Utaambia okay, now I suggest, na suggest dawa ambayo inakusaidia mpaka kupona, I guarantee 100% na nakupa guarantee hii dawa isipokusaidia basi nitakurudishia pesa zako zote. Hapo unakuwa una uhakika kwamba biashara yako au bidhaa ile ambayo nitakumpa inafanya kazi. Kwa hiyo yule mtu atakuwa yuko tayari kununua ile bidhaa, haijalishi mtoka katika kampuni gani, haijalishi biashara kampuni ile anaichukia kiasi gani, atakuwa yuko tayari kuweza kununua kitu kutoka. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ni wewe kujibrand. Sasa tengeneza page yako ya Facebook au tengeneza page yako ya Instagram. Kila siku toa tips, kila siku toa tips katika kile kitu ambacho unataka, kwa sababu unataka kujenga biashara yako na umeshaamua sasa mimi nataka kufanya biashara ile. Kwa kila siku toa tips. Kwa mfano kama mimi na page yangu ya Think Big Start Small, kwa nazungumzia masuala ya ujasiriamali kila siku almost, ninaweka video zangu tofauti tofauti kule na watu wanaingia wanaweza kujifunza na vitu kama hivyo, na hatimaye ndio ninapouza product zangu labda ya kitabu au ya kozi ambayo naziuza kuhusiana na masuala ya ujasiriamali. Lakini pia nina page yangu ya mbinu za kutumia kwenye mtandao kukuza biashara yako. Nina page yangu hiyo nazungumzia masuala hayo tu. Kwa nimejibrand mimi na kampuni zangu hizi mbili ya Think Big Start Small. Of course sio kampuni search, ni majina ya page. Kule mtu akiona tu Think Big Start Small anajua kabisa huyu ni mtu fulani anazungumzia kitu fulani. Akija huku mbinu za kufanya biashara mtandaoni anajua kabisa mtu fulani anatumia page hii kuweza kuzungumza vitu fulani. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujibrand kupitia mtandao. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia mtandao wa internet sasa kuweza kuuza zaidi kuliko ambavyo mtu mwingine yote ambaye anafanya local business kama anavyoweza kuuza. Nimesema kuwa na idea. Kitu cha pili, jenga ujuzi na skills, na kitu cha tatu, jibrand mtandaoni na watu waweze kukujua. Kwa hiyo unachotakiwa zaidi ni wewe kukua na watu wengi. Hicho ni kitu cha kwanza. Jitahidi zaidi kuweza kukusanya watu wengi sana ambao wanakusikiliza. Kumbuka unapokuwa unazungumzia kitu fulani, una solve tatizo fulani, hakikisha kwamba unajua kabisa target audience yako ni ipi. Hadhira ambayo unataka kuisaidia ni ipi? Je, ni vijana, watoto, wazee, akina mama, akina baba, vitu kama hivyo. Ukishajua ndio unaweza sasa ukatarget watu vizuri na hatimaye ukaweka katika himaya yako. Kuna skills tofauti tofauti za jinsi ya kuweza kutengeneza himaya yako. Tunazungumzia list yako au jukwaa lako. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi kama unataka kutumia internet kukuza biashara yako. Nimesema lazima uwe na watu wengi. Simaanishi kwamba page yako iwe na likes nyingi, hapana. Simaanishi una followers wengi, hapana. Kitu ninachomaanisha ni kwamba kuwa na list. Tunazungumzia list ya watu. Kwamba unakuwa na list somewhere kwenye software fulani ambayo utakuwa unaweza kutoa value kulingana na biashara unayoifanya kila siku kupitia ile list yako, kwa sababu ile list ndo wateja wako watarajiwa. Unaweza kutumia Facebook na Instagram kujenga list yako. Mwanzoni kabisa kuna vitu tunaviita email list, kwamba unatengeneza labda tangazo, unatumia software ya email labda GetResponse na Mailchimp na vitu kama hivyo, unakusanya email za watu. Lakini kwa sasa hivi Tanzania watu wengi hawatumii email. Kwa hiyo of course kuna watu wana email of course, lakini opening rate ya email ni ndogo sana. Kwa hiyo unaweza kutuma email kwa watu, watu wasifungue zile email kwa sababu si wengi ambao wanapenda kutumia email. Facebook walituletea kitu kizuri sana cha kuweza kukusanya list kwa kutumia software ya ManyChat. Kuna software ambayo ni kuweza kutumia kuweza kukusanya list. Kwa unapoweka tangazo lako kwenye Facebook, Ukalipia tangazo lako. Nitazungumzia masuala ya kuweza kulipia tangazo kwenye Facebook. Of course ni rahisi sana kwa sababu hata mimi ndo natumia skills hizo hizo za kuweza kutangaza kupitia Facebook. Unakusanya listi kwenye software yako, kwa unakuwa na subscribers, nazungumzia subscribers wengi kwenye list yako. Ukiwa na subscribers 10,000, 20,000, ukiweza 100,000, ile ni asset kubwa sana. Asikudanganye mtu. Kama unataka kutengeneza pesa nyingi kupitia mtandao, lazima ujenge jukwaa, lazima utengeneze list. Kwa utatumia Facebook kuweza kutangaza matangazo yako, lakini lengo lako mahususi liwe ni kufanyeje? Kupata listi ya watu ambao utakuwa unatoa value kila siku. Katika wale watu kila siku unapokuwa unatoa value, kuna watu watakuwa wananunua bidhaa yako. Utakuwa unatoa offer za bidhaa zako, kuna watu watanunua. Mtu anaweza asinunue leo, lakini ukashangaa kesho watu wamenunua, kesho kutwa watu wamefanyaje? Wamenunua. So vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha msingi zaidi. Kama wewe hutaki kujenga listi biashara kwa kutumia mtandao, nitakushauri uachane nayo, kwa sababu hutapata faida yoyote wala hutafanya mauzo. Utabandika matangazo kwenye Facebook yako, kwenye page zako, lakini hutafanya mauzo. Frankly speaking, nakwambia ukweli, hutafanya mauzo hata kidogo, kwa sababu watu hawaingii kwenye mitandao ya kijamii au kwenye Facebook, kwenye Instagram kuja kununua bidhaa. Hapana. Watu wanaweza akadecide kununua bidhaa kwa sababu amekutana na value kwamba kwa mfano nakutana na hata napita kwenye mtandao nakutana na video yako unazungumzia jinsi gani ya kuweza kuondoa tatizo la meno. Huyo mtu atakaa na kuanza kukusikiliza, kisha kusikiliza atasubscribe, kisha subscribe ataanza kukufuatilia zaidi, na hatimaye pale ndipo mtu anaweza kauza bidhaa yako. Kwa hiyo ni kazi rahisi sana, lakini ni kazi ngumu kwa mtu ambaye haiko tayari kufanya kazi. That's over. Let me speak the truth kwamba hii kazi sio rahisi, lakini ni kazi rahisi sana kwa mtu ambaye yuko serious anataka kutumia mtandao kwa ajili ya biashara yake. Lakini pia biashara hii ni ngumu sana kama uko pale wewe kutaka kutajirika haraka, au uko pale kwa ajili ya hauko kwa ajili ya kusolve matatizo ya watu, hii biashara haikufai. Yaani huwezi kutumia mtandao kufikia watu wengi na kupatia pesa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna skills tofauti tofauti za kuweza kujifunza, technical skills za kuweza kutangaza kupitia Facebook, za kutengeneza tangazo, jinsi ya kufanya malipo kwenye Facebook, jinsi gani unaweza kwa watu mahususi. Kwa mfano wewe una product inaweza kuwasaidia vijana wa kuanzia miaka 25 mpaka miaka labda 50 au 45. Kuna jinsi ya kuweza kuwa target wale watu, matangazo yako kaenda kwa wale watu na wale watu wakaweza kusubscribe Facebook. Kampuni ya Facebook inaelewa kabisa kwa sababu ina data za watu wake. Kwa unapoweka tangazo kalenga wale watu ukawalipa hata $1. $1 ni chini ya shilingi 2500. Kwa siku moja unaweza kutumia hata $1 ukaweza kuwafikia mamia na mamia ya watu wakasubscribe, wakaingia kwenye list yako kwa unatoa value kila siku. Na wanafunzi actually ninawafundisha jinsi gani ya kuweza kutumia mtandao. Wamelipia course yangu ambayo ninafundisha jinsi gani ya kuweza kujenga majukwaa, jinsi gani ya kuweza kutumia YouTube kukusanya subscribers, jinsi gani ya kuweza kutumia Facebook na Instagram. Kuna wanafunzi wangu kule nawafundisha na wameshaanza kukusanya subscribers tayari, wanaelekea kufanya mauzo sasa kwenye biashara wanazozifanya. Kwa hiyo hata kama na wewe unahitaji, unaweza sasa ukaingia kwenye blog yetu nimeweka hapo kwenye title piusjustus.com. Utakuta pale juu kabisa kuna picha kubwa, nimeandika pale darasa bure jinsi ya kuweza kutumia mtandao wa internet kuweza kujiingiza kipato zaidi. Bonyeza ile picha pale, utaingia kwenye landing page yetu, utajisajili, utakuwa umeshaingia pale na utaanza kupata video za mafunzo haya kila siku bure kabisa, na hatimaye utaweza kuelewa kitu gani ambacho ninakizungumzia. Kwa hiyo ni kuase wewe kijana, kama unataka kujifunza masuala haya uweze kutengeneza kipato kikubwa sana, ni hiari yako sasa kuanza sasa. Kitu cha msingi zaidi ni wewe kutake action. Nakumbuka wakati mimi nimeanza biashara zangu, kuna watu walinikatisha tamaa sana. Nilitaka kuingiza kipato lakini nafanyeje? Sina mtaji na vitu kama hivyo, siwezi, na idea za biashara za milioni 10, milioni 20, lakini sina hata shilingi, nafanyeje? Nikasema of course, kwa sababu skills nazo na ujuzi fulani, kwa nini nisitumie mtandao kuweza kufanya biashara? Nikaandika kitabu changu cha kwanza cha ujasiriamali, jinsi gani ambavyo unaweza, jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Kitabu nikakiita Miliki Kiwanda Miliki Uchumi. Kile kitabu mwanzoni kabisa hasikuweza kuuza hata shilingi moja, yani total zero, kwa muda wa mwaka mzima. Nikaa najiuliza kwa nini na page yangu nzuri ina likes nyingi ile page, lakini no sales, watu wanunui. Kile kitabu nikauza shilingi 5,000, lakini nikaona labda ni bei ni kubwa ndio maana watu wanunui. Nikashusha mpaka shilingi 1,000, lakini hakuna mtu aliyenunua. Mpaka pale ambapo nilipokutana na video online akiwa anafundisha jinsi gani ya kuweza kutumia mtandao Kuweza kujiingizia kipato zaidi kwa kufanya online business. Nililipia ile course, nikaweza kujifunza, nika-apply kwenye mtandao. Guess what? Boom. Ndani ya siku 90 nikatengeneza zaidi ya milioni 7 kwenye kile kitabu cha shilingi 5,000 tu, just imagine. Ndio nikagundua kwamba mtandaoni kuna watu wengi wengi sana ambao wanasubiri huduma yako. Kwa unapokuwa na page yako una likes kadhaa, ukategemea wale watu watanunua bidhaa kutoka kwako, inawezekana wale walio like page yako ni marafiki zako wa karibu, na psychology inasema tu watu wako wa karibu ni ngumu sana kuweza kununua bidhaa yako, kwa sababu either wanafikia wanakutajirisha au wanahisi kitu chako sio bora kwa sababu wanakufahamu hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi kiliniathiri pia. Kwa asilimia 99.99 ya wateja wangu, zaidi ya wateja 2,000 sasa hivi wamefikia zaidi ya 3,000 huko ambao wameshanunua kitabu changu, ni watu ambao siwajui, sijawahi kukutana nao. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara kubwa zaidi na kupata kipato kikubwa zaidi, ni wewe kutumia mtandao wa internet, na hauna jinsi ya kuweza kufanikiwa kama hautaki kujifunza. Kuna free courses online kupitia YouTube. Ingia kule jifunze jinsi gani ya kuweza kutumia mtandao. Kuna free content, kuna paid content, lipia courses zile, jifunze. Kama unahitaji mimi niwe mwalimu wako, nitakushika mkono. Karibu, ingia kwenye blog yetu pale, jisajili, ingia, utapata video zile tofauti tofauti, utajifunza na hatimaye tutakwenda sawa. So nafikiri kwa siku ya leo umeweza kunielewa. Asanteni sana kwa kujoin. Kama umehudhuria live hii, asanteni sana. Kwa hiyo niwatakie labda usiku mwema. Kama kuna mtu ana swali anaweza ka comment swali lake, au unaweza ukanitafuta kwenye WhatsApp yangu 0754745798, nitaweza kukujibu vizuri kuhusiana na mada hii. So asanteni sana, niwatakie jioni njema. Ni mimi mwalimu wako Pius Justus Milie, tukutane katika live nyingine. Peace.